NBC Premier League. Pengine huku unaonekana kama vile mmeficha makucha. Kwa nini mmeficha makucha?
Huku sinaweza nikarudia huku, kujuana kumezidi bwana, kujuana kwingi, yani kwamba mtu mwambie kitu kwamba yani furaha ya baadhi ya timu nyingi ni kumfunga Simba basi, yani anafurahi yani kwamba nimeweza kumfunga Simba, hicho tu.
Lakini hapo nyuma mkua hivyo, huko nyuma walikuwa akijichanganya mtu anakufa kweli kweli msimu ulioisha.
Hata juzi jua lilikuwa limewaka, lakini leo kuna mawingu, mvua nini, kwa hiyo siku huwa hazilingani.
Lakini pengine bado kuna ule utani anasema kwamba Azam kawasaidia kumtandika Yanga aliyewashinda.
Ametusaidia. Ai, imekuwa na nidhamu bwana.
Ndio wanavyodai mashabiki wa Yanga.
Azam Na mashabiki au okay, Yanga kama wao wanadai ni wao, ndio hicho ambacho naweza nikaongea kwamba huwezi kuzuia kitu ambacho mtu amehitaji kukitamka.
Mashabiki
Kwa hiyo yeye kama katamka ni yeye, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja tu ambacho muhimu na ni sahihi kabisa. Amemfunga Yanga kulingana na uwezo wake, kulingana na mahitaji yake yeye binafsi, na sio kwamba amemfunga Yanga kwa sababu ya Simba sijui ya kitu gani. Hapana, ile ni shida zake yeye, ameomba yeye, amefanya yeye kwa faida yake yeye na sio kwa faida ya Simba. Na Simba itapambana kivyake, kwa sababu kila mmoja ashinde game zake.
Ndio. Pointi nne sasa zimesalia kwenda kumng'oa pale kileleni, wanalizungumzaje?
Wataka kushuhudia maajabu mwaka huu.
Ndio pengine maana wanadai kwamba mnapiga sana pia zubaisha bwege kama mliofanya kwenye ngao ya jamii, mmezubaisha mtu, mwisho wa siku kombe likaja kwenu.
Ndio maana nakwambiaje, tunahitaji kuisha, tunataka kushuhudia maajabu kwenye huu msimu. Basi ni jambo la muda tu, unajua kila kitu kinawezekana. Alama nne si kitu kwenye uhitaji. Kwenye uhitaji alama nne unaweza ukazidondosha hapo na ukapigwa na kupigwa na watu wakaibuka na ushindi kama kawaida na kombe likachukuliwa. Kwa hiyo sisi bado tuna matumaini makubwa sana kwenye mbio za ligi kuu, bado nafasi yetu ipo ya kufuzu kuwa mabingwa wa ligi.
Kwa wakati Yanga na Azam wao wametangulia tu, ila mwenye mji anakuja hapo nyuma.
Kutangulia sio kufika. Kutangulia sio kufika. Unaweza ukatangulia na usifanikiwe, afu nikatoka nyuma nikaja kufanikiwa kile ambacho ulikuwa unakiwahi.
Shida inayoonekana ni mpinzani wako, nguvu uliyokuwa nayo msimu ulioisha ndo alionayo yeye sasa hivi. Haikushtui?
Mimi haiwezi kunishtua mafanikio yake ama nguvu zake ama uwezo wake. Mimi kwangu haunishtui kwa sababu mimi ninachokitambua kwamba ni shabiki wa Simba, naipenda Simba kulingana na vile hivyo ipo kwa wakati huo. Sijui unanielewa. Napotamka vile ilivyo kwa wakati huo kwamba ninaamini kwamba kitu changu bado kiko bora. Kwa maana kama kitu kibovu nitaongea kwamba hiki ni kibovu, hiki hapa hivi na hivi, lakini mimi bado ninayo matumaini kwamba inawezekana. Huo huo anakuwa kwamba yeye ni bora kwa sasa, lakini ninaamini ndani ya huo huo ubora wako watu wanaweza wakakufumua pia vile vile.
Ndio, kwa hiyo pengine ile 5-0 itakuja ijirudia tena mkikutana naye.
Sio 5-0, ni 5-1. Naomba hapo rekebisha.
Ile mliomuamba yeye, ulimwamba yeye.
Yeye nilomfunga.
Kwa hiyo
Sio 5-0 tu, mpaka 5-6. Uwezo huo hana. Uwezo huo wa kuja kumfunga Simba hata 3-0, uwezo huo Yanga hana. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo mkikutana sasa hivi kisasi kinakwenda kupigwa.
Naweza tena nikaongeza zaidi ya pale.
Kwa sasa hivi amekuja, inaonekana amekuja huko moto.
Unatuchukulia poa.
Sasa poa, lakini mpinzani wako anaonekana kama vile ni mbogo aliyejeruhiwa.
Hapana, haijalishi yeye atakuwa mbogo, sijui chui, sijui mdudu gani. Issue ni kwamba Simba akiwa mawindoni, yani atakayekatiza hapa anapita naye.
Sasa huoni kama amekuzoea kama ulivyosema awali kama ile kuzoeana zoeana vile anaweza kukuchukulia poa.
Yeye ataendelea kuishi hivyo kwa mazoea, lakini Simba huwa atabiriki. Simba huwa atabiriki kabisa pale anapoonyesha uhitaji wa kitu fulani, anaweza kufanya chochote na kikafanikiwa.
Kwa msimu huu watu wasishangae sana kuja kuona kwamba kombe limeingia katika kabati za Simba.
Naweza nikawashauri waandae vipimo vya sukari.
Hii ina maana gani?
Si unajua ukiwa na ugonjwa ule wa sukari unaweza ukakaa hapo mezani ukachukua kipimo ukajipima ukajihakikisha niko leo sukari ipo ngapi.
Hivyo imepanda ama imeshuka, yani raha ambazo zitakuwepo yani. Sukari wajiandae.
Ndio, kwa wapi waandae wa Simba Yanga waandae hivyo vipimo vya sukari.
Simba kule Yanga ndugu yangu yacha, naona sasa hapo nataka kunitafutia ubaya kule ndugu watafariki. Yaani ukweli kabisa watakufa kwa sababu kama walifanikiwa tu kuingia robo, kiongozi akazimia. Kwanza hapo tuanzie hapo. Unawezaje kuzimia kiongozi?
Furaha bashasha
Cha huo ni ugaigai na unafiki. Wewe upo kazini. Kazi ya kuzimia, labda niwafahamishe ndugu wa shabiki, sijui labda na hao viongozi. Kazi ya kuzimia ni ya shabiki duniani kote. Wewe umeenda kutafuta hela pale, piga hela yako, tembea na Yesu. Lakini sisi wengine huku ndo tunaozimia, sisi wengine huku ndo tunaokufa, sisi wengine huku ndo tunapata mapresha, ndo tunapata kila kitu, kwa sababu sisi kwanza ndo tuna ile kauli yetu tunadai sisi Simba, yani sisi timu ndo za kwetu mashabiki. Kwa hiyo kama timu ni ya kwetu sisi mashabiki, kwa hiyo sisi malipo yetu ni yepi? Malipo yetu kwamba timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo timu inapokuja imefanya vibaya, ndipo pale unapokuta fulani amefanyaje hivyo. Sasa kiongozi unapotuletea swaga za kuzimia, shabiki aje afanye nini?
Ndio tuulize hao.
Ugaigai wa kuzimiwa famasi ala wewe.
Ndio. Sawa, Azam huyu hapa anakuja. Wewe unazungumzaje? Ametoka kumpiga mtani hapa.
Aje.
Utamuini?
Basi upo.
Mimi kwa maana
tunampiga 2-0.
2-0.
Yes.
Kwa nini isiwe zaidi ya hapo? Maana
hata kwenye dozi ya dawa zinakuwaga ni mbili, haiwezi ikazidi zaidi ya hapo. Mbili zinatosha kwa afya.
Kwa unamsaidia Yanga kulipa?
Mimi naomba nisawazishe hapo. Masuala ya kusaidiana kwenye hizi game hamna. Sawa, kama Azamu amemfunga Yanga, Yanga shabiki anapiga kelele kwamba Azam kamsaidia Simba, hiyo kitu haipo, kwamba Azamu alishinda game yake kwa manufaa yake, na sisi kama Simba tukija tukimpiga Azam kwamba tutakuwa tumempiga sisi kwa manufaa yetu sisi, sio kwa Yanga ama sio kwa timu nyingine yoyote, kwa sababu kila mmoja na shida zake na uhitaji wake. Wewe ni timu yako inahitaji ushindi, afu uje uniletee maswala eti nimefanya hiki kwa sababu ya timu fulani.
Sikapunguza point pale.
Wewe kwenye mpira kunaga ubinadamu huo bwana. Huo ndio ukweli, hakunaga huo uzalendo kabisa.